Na kunyenyekea kwa kamama kamoja. Kalikuwa kana mtoto mmoja Isaka. Sema amen. Akaacha kiburi, akaacha majivuno, alienda akanyenyekea. Ukiwa hapa kwenye huduma, toa majivuno, toa kiburi. Usizile kwenye huduma. Usizile kwenye huduma, waga tuzili. Hata ukikemewa, nyenyekea, tubu, songa mbele. Kuna mahali unaenda katika jina la Yesu. Kuna mahali unapelekwa katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kwenda katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuongezeka katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako, kataa kiburi cha joka. Narudia tena, mwambie kataa kiburi cha joka. Mwambie tena, vua hicho kiburi. Nyenyekea na Mungu atakuinua. Sio wewe mwimbaji unasema kwa sababu hamna waimbaji, ngoja mwimbaji ndio mimi tu ndio na solo pale mbele. Wewe ukijivuna hivyo Mungu ataleta mwingine. Mungu ataleta mwingine. Shetani alikuwa na sifa kule lakini aliporomoshwa. Anayejiinua ataporomoshwa. Kataa kuporomoka katika jina la Yesu. Na kutangazia uinuke tena kwa jina la Yesu. Zaburi 18:20 mpaka 23 anasema, Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Zaburi 18:20 23. Maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu, wala amri zake sikujiepusha nazo. Nami nilikuwa mkamilifu mbele zake, nikajilinda na uovu wangu. Sema amen. Sema usafi wa mikono. Zaburi 26:10 na ule mstari wa 11. Zaburi 26:10 na ule mstari wa 11. Mikononi mwao mna madhara, na mkono wao wa kuume umejaa rushwa. Sema mkono umejaa nini? Rushwa, alafu umejaa madhara. Mikono inaweza ikajazwa vitu na shetani, ikajazwa vitu vibaya, ikajazwa rushwa. Lengo kubwa ushinde kupokea hii mikono hii inaweza ikajazwa rushwa, ikajazwa matatizo, ikajazwa mabaya. Kama mikono inaweza ikajazwa rushwa, ikajazwa mabaya, lakini hiyo mikono inaweza ikajazwa baraka, inaweza ikajazwa mema, inaweza ikajazwa ustawi, inaweza ikajazwa kuinuliwa. Mikono yako leo ijazwe mema, ijazwe baraka, ijazwe mafanikio, ijazwe ustawi, ijazwe ushindi. Pokea neema katika jina la Yesu. Sema amina. Shetani, sema shetani, achia mikono yangu, achia mikono yangu. Sema tena, shetani, achia mikono yangu. Haleluya. Biblia inasema shetani anatafuta mikono ya watu. Kuna mikono ya kujenga ndoa. Ukisoma kitabu kile cha Mithali 14:1 anasema kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo shetani akiona mikono yako inajua kupika vizuri, anaitafuta. Kwa sababu kuna mwingine kule analia hajui kupika vizuri, ndoa yake ina matatizo, anaenda kwa mganga wa kienyeji kuja kuiba mkono wako unaopika vizuri. Ukipika vizuri, mume wako anafurahia mapishi. Lakini shetani anaiba mikono yako inayojenga ndoa. Anaiba, anakupa mikono feki ya kubomoa nini? Ndoa. Mikono yako ijenge ndoa kwa jina la Yesu. Mikono yako na ibariki katika jina la Yesu. Ijenge ndoa kwa jina la Yesu. Mikono inayobomoa na iondoa kwa jina la Yesu. Anaitafuta mikono inayojenga. Kuna mtu ukipika chakula chako mchele ni mamchanga tu, umewekewa mkono wa kukosesha, mkono wa mabaya, mkono wa kumfukuza mme aende kwa mama tingisha. Sema mama tingisha. Kuna wamama tingisha kazi yao ni kuiba ome za watu, wanawatingishia namna hii. Akitingisha akili ya baba inaruka, anasahau watoto. Kila mama tingisha aliyeiba mme wako apigwe kwa jina la Yesu. Sema fire. Pokea nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Hebu sema wewe mama tingisha, unaiba ndoa za wateule, za watakatifu, nguvu ya Mungu ikutandike. Amen. Amen. Na kurudishia mkono wako wa hekima. Mkono wako wa hekima upokee. Uijenge ndoa yako mwanamke kwa mkono wako mwenyewe.
Mkono wako wa thamani urudi tena. Ndoa yako uijenge kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kujenga mkono wako. Sema amina ya kutosha. Sema amina ya kutosha. Ongeza tena amina ya kutosha. Nataka nikuoneshe hapo kwenye kitabu kile cha Methali. Methali, Bwana asifiwe sana. Sema Methali. Nataka nikupe andiko hapo kwenye kitabu cha Methali. Mungu anataka afanye kazi sasa hivi kwa habari ya mikono yako. Kuna mahala mikono yako inataka ikombolewe. Methali 21:25. Sema amina. Anasema matakwa yake mtu mvivu humfisha, kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi. Huu ni mkono gani? Wa uvivu. Shetani hataki wavivu. Bwana asifiwe sana. Wala Mungu hataki nini? Kuna mikono shetani anaitafuta. Sema kuna mikono shetani anaitafuta. Hiyo mikono ambayo shetani kaimiliki irudi kwako katika jina la Yesu. Kila mkono wa uvivu ukuachie kwa jina la Yesu. Kila mkono wa uvivu ukuachie kwa jina la Yesu. Mungu aweze kukuvusha katika jina la Yesu. Biblia inasema kwa kitabu kile cha Yeremia 4, Yeremia 40 mstari wa 4. Tunaomba tusome hapo haraka haraka. Yeremia 40 na ule mstari wa 4. Yeremia 40 na ule mstari wa 4. Tusome hapo mwana wa Mungu haraka haraka. Yeremia 40 na ule mstari wa 4. Mtu mwenye pumzi ya uhai atusomee haraka haraka hapo. Soma kwa sauti kubwa. Yes. Amen. Yes. Ndio. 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 Amen. Amen. Njoo nami nitakutunza sana. Ndio. Ndio. Mikono ikifunguliwa, minyororo ikidondoka, kuna nchi njema mbele yako. Kuna baraka zimewekwa kwa ajili yako. Nenda ukazishike. Anasema tazama na kufungulia minyororo iliyoko mikononi mwako. Minyororo ikishafunguliwa kwenye mikono yako, nenda ukamiliki kufaa papo, pakufaa kibiashara papo, pakufaa kujenga papo, pakufaa kustawi papo. Nenda ukamiliki katika jina la Yesu. Kwa sababu mikono imefanya nini? Imefunguliwa. Kila minyororo kwenye mikono yako ukatike. Kila minyororo iliyofunga mikono ikatike. Ni mikono imewekewa mipaka ishindwe kushika mtaji wa milioni 1. Wewe umeishia kushika mwisho 100,000. Ukijaribu kupanda kwenda 200,000 unapigwa, unarudi tena 10,000. Unashangaa kwa nini, kwa nini? Kumbe shetani ameiwekea mipaka mikono yako kwa njia ya minyororo ili usishike mtaji wa milioni 1. Umewekewa huo mpaka. Huo mpaka leo tunauvunja kwa jina la Yesu. Huo mpaka leo tunauvunja kwa jina la Yesu. Apende asipende, tunamtafuna kwa jina la Yesu. Sema aliwe maini ama asiliwe. Sema amen. Tunakula maini yao. Na nazo alizozivunja njia panda tunaziungia mboga. Hakuna kuogopa kwa jina la Yesu. Lazima tuziungie. Yaani ukikutana na nazi njia panda, hiyo haikuhusu wewe, inamhusu mtu fulani. Wewe ichukue kaiungie mboga. Sema amina. Wala usiogope, hiyo nazi haikuhusu wewe. Sema amina. Pigia Yesu makofi. Hata ukikuta mayai njia panda yamewekwa hata matano sita, kapikie chapati. Sema amina. Wewe sema haleluya kwa muujiza, asante Yesu kwa muujiza. Unachukua mayai hayo, kuna mtu katengenezwa pale, sio wewe. Sema amina. Kwa hiyo wewe ukishika pale tayari umeharibu tego la mtu.
Umeharibu tego la nani? La mtu. Sema siogopi kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya ushindi. Anasema tazama na kufungulia minyororo yako kwenye mikono. Kumbe minyororo ikishafunguliwa, anasema ukitaka kufuatana na mimi njoo twende. Usipotaka aya nenda. Tazama nchi iko mbele yako ya baraka, ya mafanikio, ya ustawi. Jamani, minyororo ilikuwa imefungwa katika ulimwengu wa roho. Iko minyororo mtu anafungwa kwenye mikono yake. Shetani anaweza akakata mikono yako, akaiba, akakupa mikono bandia. Ukawa unatembea na mkono wa marehemu, ukapewa mkono wa mgomba, ukapewa mkono wa mti. Maana yake huu mkono haushiki kitu. Haleluya! Ukipewa mkono wa mfu, kila kitu chako kife. Unashika hapa kinakufa, unashika biashara hii inakufa, unasema kila biashara najaribu inakufa. Umejaribu kuuza mkaa imekufa, kuuza mitumba inakufa. Sio wingi wa biashara ndio kufanikiwa. Ukishafunguliwa biashara yoyote utakayoifanya itasitawi, na mtaji wote ulionao utakuwa na kuongezeka, kwa sababu kuna baraka ambayo Mungu ameiweka hapo. Lazima ustawi na kuongezeka, lazima. Lakini ukiona kuna minyororo imewekwa, hiyo ni minyororo imewekewa mipaka. Mtu huyu asiongezeke, asipige hatua. Kuna mtu anang'ang'ana aende bilioni 10, sema amina, sema amina. Wamemzuia asiende kule, aishie kwenye mamilioni. Vunja hiyo mpaka kwa jina la Yesu. Wewe unayeshika mamilioni, sema amen. Vunja sasa mpaka uende bilioni, sema amina. Wewe unayeshika malaki, vunja malaki uende mamilioni. Wewe unayeshika maelfu kumi kumi, vunja uende malaki malaki. Kama kuna mtu anaelewa, mpigie Yesu makofi. Leo tunaivunja ile minyororo inayokuzuia wewe usifanikiwe katika jina la Yesu. Sema amen. Sema nakuja kwenye mikono yangu halisi. Sema nakataa. Shetani yuko hivi, sema ehe. Methali 12:24 anasema hivi, mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Hem, rudia hayo maneno. Rudia tena, mkono wa mwenye bidii, bali, mwambie mwenzako wewe ni mvivu, utalipa kodi. Shetani apendi mvivu. Shetani anatafuta mkono wa mwenye bidii. Una bidii sana ya kazi, lakini unashika pesa zako huoni faida, haikai pesa. Mkono wa bidii, una bidii sana, kumbe shetani kaumiliki, unatawala gizani. Mkono wako upo ndani ya nyumba ya mgeni, unafanya kazi ndani ya nyumba ya mgeni, unatakiwa wewe.